Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Alhaji Kunenge, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, mbunge wa Rufiji na waziri wa nchi ofisi ya Rais Utumishi, mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, mashehe na Waislamu wenzangu na Watanzania wote popote mlipo, assalamu alaikum tena. Leo hii ni siku ya Idi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tumekuja hapa, tumeswali kama wengine walioswali kwenye mikoa yote huko, na sote Waislamu tunatambua kuwa mgeni rasmi wa Idi hii ya mwaka 2021 ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais amenituma kuleta salamu zenu za asubuhi hii za Idi, kwamba wote Waislamu anawapa salamu za Idi na anawatakia kila laheri toka asubuhi hii kwenye swala mpaka huko jioni ambako pia na yeye atakuwepo. Lakini pia makamu wetu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na amenitumia kuleta salamu zake kwetu Waislamu wote nchini na Watanzania wote kwamba leo hii ni siku muhimu ya kuende kushukuru kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufunga siku zote 30. Kwa hiyo viongozi hao wote wawili wanatusalimia sana na wanatakia heri kwenye sherehe hii ya Idi. Lakini mimi binafsi najua niko na nyie na kama nilivyosema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufunga siku zote 30 na hatimaye leo tumeamka salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunatambua pia tutaendelea na siku 6 ambazo shehe wetu wa mkoa amezieleza hapa. Kwa wale wote ambao pia tutashiriki pamoja, tuwatakie kila laheri kuendelea na hizo 6 ambazo shehe amezieleza. Mimi kama nilivyosema, salamu zangu binafsi, natambua leo tumehudhuria hapa pamoja, na mimi pia niwatakie sherehe njema za Idi, kila mmoja na namna ambavyo amepanga na familia yake. Kwa wale ambao hawajafika hapa pia nao tunawasalimia kupitia vyombo vya habari na kwamba tunawatakia kila laheri. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha pia. Kwa hiyo kama nilivyosema, binafsi huu ndio ulikuwa ujumbe wangu wa leo, lakini ujumbe mahususi wa sherehe ya Idi utatolewa leo alasiri na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niwasihi Waislamu wenzangu wote kuhudhuria kwenye baraza la Idi. Mnatambua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anakuja kwenye baraza letu la Idi kwa mara ya kwanza. Ni vyema tukajitokeza kwa wingi kuja kupata neno la kiongozi wetu wa nchi, kuja kupata nasaha kutoka kwa kiongozi wetu wa nchi, na ukizingatia kwamba anakuja kwa mara ya kwanza, atafurahi sana. Hata sisi wasaidizi tutafurahi sana pale ambapo tutaona tumejitokeza kwa wingi kumkaribisha rais wetu, aone kwamba sisi pia tuko naye pamoja.